Amelalamika. Country ni family, ile ni familia. Sisi ni familia mzee baba. Ndio maana tulifanya party ya kumuaga. Yaani sisi tuna enjoy ndugu yetu.
Sasa wewe usiondoke na hata kama wanakupa hicho kigari namna gani unaishi.
Wapi kwenye gari gani?
Gari watakupa.
Nyinyi mnaweza kutoa gari nyinyi?
Mimi tena.
Nyinyi mnaweza mkatoa gari? Yaani nyinyi kutoa gari zipi? Nyinyi wenyewe magari shida.
Ndio nakwambiaje?
Mimi nakwambia hivi, nyinyi wenyewe magari shida ndugu yangu. Wewe kikubwa jiombee dua na wewe ne ili uje upewe gari. Huu mweupe. Ndio maana huyu jamaa huwa anapigwa. Kwa sababu gani unajua Diki? Mimi nimekufuata wewe. Huyu kafuata nini?
Sawa.
Eti unajisikiaje sijui kupewa gari? Gari gani nimepewa? Wewe utakuja upigwe wewe. Wasukuma sisi. Wewe jipange shauri yako. Sema tu naheshimu na nakuheshimu.
Yes, msanii wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia ni msanii wa sanaa ya maigizo kutoka nyumbani Tanzania, H Baba amekanusha na amezungumza vikali kuhusiana na yeye kuonekana akiumendea mendea ubalozi wa Wasafi Bet, umeona eh? Na hii ni kwamba alikutana na Dickson Sound ambaye alijaribu kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo Mwijaku alilamba dili la Wasafi Bet, so akasema tumeshajaribu kumsogeza Mwijaku, aliyebaki ni wewe peke yako, umeona eh? Sasa H Baba alizungumza maneno fulani hivi ambayo yaliashiria kwamba yuko na ndoto pia za kwenda Wasafi Bet, lakini kwa wakati mwingine hana imani na vitu ambavyo huwa vinaahidiwa, umeona eh? Dickson alijaribu kumwambia kwamba tutakupa gari, tutakupa nyumba, lakini pia tutasaini mkataba ambao utatengeneza mtonyo, umeona eh? H Baba akasema hizo nyumba na gari za kwenye makaratasi ama za mdomoni sisi huwa hatutaki. Kama mnataka tufanye kazi, weka gari nje, umeona eh? Kabidhi funguo, alafu nyumba ionekane pia. Sasa hii ilifanya mpaka kipindi cha Refresh kupitia Wasafi waizungumzie, na alifunguka vitu vingi sana ikiwemo kutoka kwa Country Boy kwenye lebo ya Konde Gang. Alijaribu pia kuzungumza namna ambavyo waliishi na Country Boy, lakini pia kingine ambacho alikizungumza ni kwamba alijaribu kutoa ufafanuzi juu ya tuhuma ambazo zinatolewa kwa crew ya Konde Gang kuwashikilia Killy pamoja na Chid kwamba mpaka walipe fedha za kuvunja mikataba ndo watoke kwenye lebo, umeona bwana. Sasa H Baba baada ya Wasafi kufanya hicho kipindi kwenye Refresh akatoka na ujumbe fulani hivi mzito sana, akasema wananifurahisha sana, eti bado mimi nyinyi niwaambie tu, huyo simba wenu hawezi ninunulia mimi gari, hana hela hiyo ya kununua gari anipe mimi. Hivi mnaijua pesa ya kuhesabia mfukoni haitoshi kununua gari? Kingine, Isa Azam unaendesha gari ulijinunulia mwenyewe, mpaka Mama Levo alijinunulia mwenyewe, pesa za kamali na bisha Simba hawezi nunua gari, akampa mtu labda wachange na Dickson Sound, umeona bwana, na Babu Tale, ila mwenyewe kama yeye hawezi, mnamsifia bure tu, eti aninunulie gari, nitatembea na boxer Mwanza nzima. Acheni kunitajia wasanii wa bahiri, bora mwanangu jeshi hela nje nje. Hapa nimekuja kununua rim kwa mwanangu Dickson Sound Mall, umeona bwana. Ila Isa Azam maneno mengi, Simba ana hela, ana hela azitoe wapi? Atoe tuone hizo hela, sio mnamsifia mtu kwenye amna, umeona eh? Alafu akammention Isa, alafu akasema na maagizo yako kutoka kwa Harmonize Jeshi, nitafute haraka, nina mzigo wako, toka mwaka mpya unapungua tu, fanya chapu leo tuonane nikupe mzigo wako, umeona bwana. Alafu kaeka kile kivideo ambacho walikuwa kama wanabishana kuhusiana na H Baba kuingia kwenye lebo ya Wasafi, hususan kupromote ama kuposti kuhusiana na issue za Wasafi Bet, lakini kikubwa ni kwamba yeye alikataa na alisema Wasafi chini ya Diamond Platnumz hakuna mtu ambaye anaweza akasaini mkataba na H Baba kulingana na thamani yake, na hata kama ni gari na vitu vingine hawana uwezo wa kuvinunua na kumpa yeye. Umeona bwana. Una nini cha kumwambia star wa Bongo Flava pamoja na star wa filamu Tanzania H Baba kwa hiki ambacho amekizungumza? Ni kweli hawezi kuwa na jicho fulani la kipekee la kunyemelea dili kutoka Wasafi, ama anajikosha tu mbele ya kamera kwa sababu watu wanamzungumza asije akaonekana kama ni msaliti kwa Harmonize, na kusubiri kwenye uwanja wa comment.